Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulina Muhammadin sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'd.
Sallallahu wa barik wa sallam. Tayib.
Ndugu yangu mtazamaji wa Jamaatul Khairi TV Online, ama baada ya kuweza kumshukuru Allah tabaraka wa taala na kadhalika kumtakia sana kabisa rehma na amani za ziada kumtakia Bwana Mtume Mustafa Muhammad sallallahu alayhi wasallam, kama ilivyokuwa kawaida na desturi yetu ya Jamaatul Khairi TV Online kuweza kukuletea mambo muhimu, mambo yenye manufaa kuanzia hapa leo duniani kupitia kaburini mpaka siku ya Kiyama, mambo ambayo yanakwenda sambamba kwa mujibu wa kitabu kitukufu cha Qur'ani na sunna za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam.
Sallallahu wa barik wa sallam. Sallallahu wa barik wa sallam.
Kama kawaida, mbele yako leo tunaye Gogol Bahar Ibn Taymiyyah Sheikh Yusufu Mshindo Diwani Mgaya Al-Ghazali. Sasa hivi ni mheshimiwa huyu katika jiji la Dar es Salaam. Nini leo anataka kutujuza? Twende sambamba katika maswali ambayo nitakayemuuliza, maswali ambayo naamini 100% yataninufaisha mimi na wewe ndugu yangu unayetazama hivi sasa klipu hii, na wewe uwaambie ndugu zako na familia yako kuwa namna gani Qur'ani na namna gani sunna za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam zinafanya kazi za kumpa mtu afya na maisha mazuri, maisha bora, maisha ambayo yenye kuleta tija katika afya na maisha yako kwa ujumla wake.
Sallallahu wa barik wa sallam.
Nakuletea mwongozo wa kipindi hiki ni mimi Sheikh Yusufu na Makate. Kwanza kabisa tumsalimie Sheikh kwa maamkizi mema ya Kiislamu. Sheikh Yusuf wa Diwani, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Bila shaka naamini umzima wa afya.
Alhamdulillahi rabbil alamin. Kwa kweli ni mzima wa afya tele kabisa, sina budi kusema alhamdulillahi rabbil alamin.
Naam. Rabbil alamin.
Tayib.
Tayib.
Naam.
Shukrani sana Sheikh Yusuf Mshindo Diwani Mgaya.
Tayib.
Leo Shekhe, kuna mambo makubwa ambayo nataka nikuulize. Mambo haya ni ya kimsingi sana katika afya na maisha kwa ujumla.
Sahih.
Lakini kabla sijaenda huko, kwanza tukupongeze Shekhe. Hongera, hongera sana sana kabisa kuwa ni miongoni katika mashekhe waliochaguliwa tena bila ya kupingwa, wanasema kwa kula za kishindo ili kuweza kutoboa lile tobo pale mbele ya muhtaram muadham Sheikh mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Sheikh Alhadi Musa Salim katika kura zilizofanyika, alhamdulillah, Allah kajalia na wewe umepita pale Allah kajalia katika wale mashekhe tisa bora ambao watakaokuwa wanaibeba ile Dar es Salaam wakiongozwa na Sheikh mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Sheikh Alhadi Musa Salim ukiwa miongoni mwao.
Ahsan. Naam. Naam. Ya salam.
Baada ya pale ya kuwa umeteuliwa, umechaguliwa kuwa Sheikh Yusuf wa Diwani ni miongoni katika mashekhe tisa kuungana na Shekhe mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam kufanya kazi ya Allah, kusaidiana, kushauriana katika mambo mengi makubwa, hususan katika baraza letu pendwa la Al-Majlis Al-A'la li Shu'un Al-Islamia Tanzania. Yani kwa kifupi, kwa tafsiri tunasema ni Baraza Kuu la Waislamu Tanzania BAKWATA. Ulijisikiaje ile Sheikh Yusuf wa Diwani, kabla hatujaenda katika swala msingi, katika masala mazima ya kiilmu?
Tayib.
Leo nataka nibezi katika ilmu, ndio maana nimeanza na pongezi hizi.
Allahu akbar. Inshallah, alakhi Sheikh Yusuf na Makate, we ni katika watu watundu sana katika baadhi ya mambo, na mimi nimecheka kwa furaha, na ziada ya furaha nipeleke kwanza shukrani zangu kwa Allah subhanahu wa ta'ala, lakini kadhalika pia nizipeleke shukrani zangu kwa Sheikh wangu wa mkoa wa Dar es Salaam Sheikh Alhadi Musa Salum.
Naam. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Naam.
Allah subhanahu wa ta'ala amjalie kila la kheri.
Tayyib. Allahumma amin.
Kwa kweli katika swali ambalo umeniuliza nilijisikiaje sikiaje, hakuna zaidi ya furaha Sheikh, ni furaha.
Allahu Akbar. Naam.
Namshukuru Allah subhanahu wa ta'ala Kwa kuwa nami nimeonekana miongoni mwa watu ambao wanaweza wakawakilisha mawili matatu, basi alhamdulillah, kwa fursa hii sina budi kushukuru sana na kufurahi sana sana sana. Lakini jambo la msingi tu ambalo nitaka nimtanabaishe ndugu mfuatiliaji wa kipindi hichi biidhnillah subhanahu wa ta'ala, ya kwamba Baraza la Waislamu Tanzania BAKWATA limebadilika sana sana sana, sivyo kama jinsi ambavyo lilivyokuwa hapo zamani, ni tofauti sana.
Naam. Naam. Kabisa kabisa. Naam.
Sasa hivi limekuwa ni baraza ambalo kwanza limekumbatia wasomi wengi sana, lakini pili ni baraza ambalo limekuwa ni msaada mkubwa sana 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 kwa Waislamu.
Naam.
Watu wengi sana wamekuwa wakipata msaada mkubwa kupitia katika baraza letu hili, hasa hili la sasa chini ya uongozi wa mufti wetu Sheikh Abubakari Ibn Zubair.
Naam. Naam. Naam, Ibn Ali wa Mbwana. Naam.
Allah subhanahu wa ta'ala ampe maisha marefu, na huwa tunasema salamahullah, Allah ampe salama kwa hurma na utukufu wake Allah subhanahu wa ta'ala.
Allahumma amin. Allahumma amin. Allahumma amin.
Kwa hiyo kuna mabadiliko mengi sana ambayo ni mazuri, na pia BAKWATA hii ya sasa imekuwa ikifanya kazi na mashekhe hata wale ambao wapo nje ya taasisi hiyo, lakini imekuwa ikifanya nao kazi, wakishauriana, wakiulizana katika baadhi ya mambo.
Naam.
Kwa kweli imekuwa ni BAKWATA yenye mtazamo mpya, yenye muonekano mpya, yenye ladha mpya pia naweza nikasema katika hali za namna hiyo.
Naam, tayyib.
Kwa hiyo nami nafurahi kuwa ni mmoja katika wawakilishi bora kabisa ambao tumo katika wajumbe wa mashekhe mkoa wa Dar es Salaam biidhnillah subhanahu wa ta'ala, tukiongozwa na mwenyekiti wetu ambaye ni shekhe wa mkoa Sheikh Alhadi Musa Salum.
Tayyib.
Tunaomba Allah tujalie tufanye kazi zetu vizuri kwa ufanisi mzuri, lakini kadhalika tuzifanye kazi zetu kwa ubora wa hali ya juu.
Allahumma amin.
Na najua biidhnillah Allah atajalia kila alkhairi, kwa sababu tunaye al-akhi Sheikh Abbas katika orodha ya wale mashekh tisa.
Allahumma amin. Inshallah. Yupo humo. Naam.
Tunaye Sheikh Abdul Wakat katika orodha ya mashekh tisa. Tunaye Sheikh Uthman Khamis katika orodha ya wale mashekh tisa. Utaona namna gani jinsi ambavyo ilivyo, kuna vigogo wa maana hawa ambao
Tunasema magogo hayo.
ni watu wenye taaluma zao, wenye ilmu zao, wenye maarifa yao. Kwa hiyo naamini biidhnillah hili ni baraza lenye mfumo wa hali ya aina yake, na makubwa yatakwenda kupatikana kwa mawili matatu yale ambayo nasi tutatoa mchango wetu katika hayo biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Allahu akbar, Allahu akbar.
Naam.
Mpenzi mtazamaji wa Jamaatul Khairi TV Online, huyo ndio Gogo Bahari Ibn Taymiyyah Sheikh Yusufu Mshindo Diwani Mgaya. Nilikuwa kidogo nakupa dondoo ili ujue kwamba nipate na mimi ladha kwamba alijisikiaje Sheikh Yusuf wa Diwani.
Allah.
Anasema alisikia raha sana, lakini kumbuka kilichompelekea pale Sheikh Yusuf wa Diwani sio maarufu wala sio kwamba labda wengine hawana uwezo kama yeye, hapana.
Naam. La.
Allah tu tabaraka wa taala kwa mapenzi yake na kwa ilmu ambayo anahangaika nayo Sheikh Yusuf wa Diwani kufundisha jamii, kuelekeza jamii na mwenyewe kusoma katika na nyanja mbalimbali ili kuhakikisha mambo haya yanakwenda katika hali ya mustawa uliokuwa sahihi. Mimi pongezi zangu kutoka kwa Sheikh Yusuf wa Diwani naziwakilisha kwako Sheikh mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Sheikh Alhadi Musa Salim.
Ya salam. Tayib.
Nasema tunashukuru sana na insha Allah kupitia Gogo Bahari Sheikh Yusuf wa Diwani tutashirikiana wewe na uongozi mzima wa BAKWATA kuanzia Mufti Sheikh Abubakar Zubair bin Ali wa Mbwana, tunamuita Mujadidul Asr, amekuja kujadidisha.
طيب.
Inshallah ujadidi tunauona kina Sheikh Yusuf wa Diwani, sasa mambo yanakwenda inshallah.
نعم.
Mpenzi mtazamaji wa Jamaatul Khairi TV Online, haya yote tuliyopitia kusudio ilikuwa ni masala mazima ya ilmu.
صحيح.
Ilmu ni namna gani unaweza wewe ukafanikiwa katika ilmu. Tunaposema ilmu, wapo watu wanasoma, lakini baada ya kusoma kuna wengine anasoma miaka mingi na anahesabika yuko nchi za watu miaka mingi kwa ajili ya kutafuta ilmu, lakini anaweza akarudi kwao, maskini Allah, elimu hakuna, hakuna alichokipata. Au anaweza akapata ilmu, lakini ile elimu inakuwa sio elimu yenye manufaa, yani sio elimu yenye kumfaa na kumfaidisha yeye na familia yake. Na kuna mtu mwingine anakuwa yeye ile dhakira yake, yani Kumbukumbu inakuwa ni ndogo. Mwingine amesoma alafu vizuri na vyeti anavyo, lakini anaweza kwenda kwenye interview za masomo yale yale aliyosoma, akipitishwa ana fail vibaya sana.
Ndio so.
Akiwepo kwenye interview anasahau. Sheikh Yusuf Diwani, vipi mtu afanye?
Ya salam.
Hapa ndio kwenye msingi.
Sahih. Sahih.
Vipi mtu afanye aweze kufikia masala haya mazima ya kiilmu na kutanua ile dhakira yake, ufahamu?
Sahih.
Kwa sababu hapa kuna wengine wasomi lakini wapo ni watu wa kawaida tu, lakini mtu anakuwa na ufahamu mdogo Anakuwa na ufahamu mdogo.
Sana sahih.
Yani anaweza akatoka kwa mtu mrefu mwenye elimu, alafu akaenda kwa mtu mfupi asiyekuwa na elimu. Umeelewa tatizo hilo?
Principle.
Hakuna principle hapo Sheikh Yusuf wa Diwani. Wanasema kwamba vigezo vina masharti huzingatiwa.
Sahih.
Kwenye hili kwamba vigezo vinaonekana kwamba yani utoke kwa mtu mrefu ala mwenye maarifa yake na elimu yake, ukaenda kwa mtu mfupi ambaye hana elimu wala hata dalili ya kuwa na elimu hana. Haiwezi kuwa ni akili ya kawaida. Ili patikane akili ya kawaida iweje? Ni lazima uwe katika misingi ya kielimu. Bado Sheikh Yusuf Diwani nipo hapa. Hii dhakira, ufahamu. Mtu anautanuaje ufahamu? Mtu anatanuaje ile dhakira, ile elimu yake ile?
Naam.
Zipo dua ambazo mtu zinaweza zikamfanya kwamba akawa na ufahamu mpana, akawa na wepesi wa kupata elimu.
Sahih. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim.
Naam.
Alhamdulillahi rabbil alamin. Thumma salatu wassalamu ala khairil anbiya'i wal mursalin, amma ba'd. Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kuzihitaji ziada ya rehma na amani zimshukie kiongozi wetu wa umma Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, mtume ambaye Allah subhanahu wa ta'ala anasema kupitia ndani ya kitabu kitukufu cha Qur'ani, anasema wama arsalnaka illa rahmatan lil alamin.
Sallallahu alaihi wasallam. Naam. Naam.
Ikhwani, ndugu zangu, al-akhi Sheikh Yusuf na Makate, umeniuliza swali na mimi naliona ni swali muhimu sana, lakini kabla ya kuanza kulijibu swali hili, mmoja katika wasomi huyu ni bwana mkubwa anaitwa Mustafa Lutfiyu Almanfuluti. Yeye huyu bwana anasema ilmu ina nguzo tano. Ilmu ili mtu aweze kuipata ina nguzo tano.
Naam.
Yani kabla hatujaenda kwa bwana mkubwa al-Imamu Shafi'i, yeye anasema ilmu ili mtu aweze kuipata ina nguzo sita.
Naam.
Lakini bwana mkubwa ambaye ni bwana Mustafa Lutfiyu Almanfuluti, yeye anasema ilmu ina nguzo tano.
Naam.
Akasema nguzo ya kwanza ya ilmu kwa namna inavyotakiwa, anasema assumt, ni pale ambapo linapowakilishwa jambo lilojaa ilmu na maarifa kwa mtu, basi nguzo ya mwanzo ni yule anayefikishiwa kwanza akae kimya.
Nguzo ya kwanza, naam.
Asumt. Hii ni nguzo ya kwanza ya mtu kufikia katika kupata ilmu. Lakini nguzo ya pili akasema husnul istimai, kusikiliza vizuri. Yani kwa maana ukakaa unaisikiliza hiyo ilmu vizuri, kwa maana usikilizaji wa kutaka kuelewa na kujifunza ili uyapate yale ambayo yanayoelezwa biidhnillah. Unajua al-Imamu Sha'rawi anasema mifumo ya usikilizaji imegawanyika sehemu tano. Kuna simau sautaini fi nafsi alhal. Kuna mtu anaweza akawa kazi yake anataka kusikiliza sauti mbili kwa wakati mmoja.
Allahu Akbar.
Yani yuko hapa anasikiliza dawa, lakini wakati huo huo kuna kitu chengine anataka kusikiliza kwa wakati huo huo. Huu unaitwa ni usikivu ambao hauna maana yoyote, kwa sababu marakiba farsaini shaqqa baina rijlain, atakayepanda farasi wawili atapasuka tu. Mmoja anasema man yatlub usfuraini yadhi'u bainahuma, yeyote yule ambaye anaitafuta ndege wawili anawakimbiza kwa pamoja, wote atawakosa.
Atawakosa, naam.
Aiyo, hawezi kuwapata katika hali za namna hiyo. Lakini usikivu wa pili akasema kuna usikivu unaitwa simau raha. Kuna usikivu wa raha. Kuna mtu anapenda tu mzungumzaji anavyosema, sauti yake, basi yeye anaishia pale kwenye usikivu wa ile sauti yenyewe. Huu pia ni usikivu ambao hauna maana.
Naam.
Lakini usikivu wa tatu kuna simau alkarha, kuna usikivu wa karaha. Mfano, umekaa unamsikiliza mtu anazungumza majambo, lakini wakati huo huo wewe una jambo lako unataka kwenda kufanya, Labda kwa sababu ya heshima ya namna unavyomheshimu mtu yule, unashindwa kuondoka, lakini yule mtu anaendelea kuongea na wewe unaendelea kumsikiliza, wakati unazidi kukereheka, unachukia katika moyo, yani kimoyoni unakuwa unakasirika, unachukia, huyu bana amalizi mazungumzo yake. Hii inaitwa simaul karha, ni usikivu wa karaha ambao pia hauwezi kuingiza faida kwa mtu huyu ambaye anasikiza katika usikivu wa hali ya namna hii. Lakini usikivu wa nne kuna simau nakra, usikivu wa kupinga, ambao kazi yako wewe unasikiliza, unatafuta wapi atateleza shekhe, wapi atakosea, ili nipate mahala nitengeneze hoja mahala hapo. Hii inaitwa simau nakra, ni usikivu ambapo mtu anatafuta wapi kwenye makosa,
Yani sehemu zingine zilizokuwa nzuri hana habari nazo, yeye kwenye makosa.
hana mpango nazo. Aiwa, yeye anatafuta wapi pamekosewa, kakosea haraka pale, ilikuwa dhamma yeye kaweka kasra pale, ilikuwa ni alifu kaweka ye. Sasa basi ye kazi yake ni kutafuta wapi penye makosa. Huu pia ni usikivu ambao hauna maana yoyote. Lakini usikivu wa tano ambao ndio bora mtu akiwa nao, huo ndio ambao hata bwana mkubwa Mustafa Lutfi al-Manfuluti ameuhusisha usikivu huo. Bwana mkubwa Sha'rawi anasema usikivu wa tano ni simau taa, yani usikivu wa kusikiliza ukazingatia, alafu ukayafanyia kazi yale ambayo wewe umeyasikiliza biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Sasa nguzo ya pili kwa bwana mkubwa Mustafa Lutfi al-Manfuluti, yeye anasema husnul istimaa ni kusikiliza vizuri. Yani uwe mtu mtaalamu wa usikivu ambao ulikuwa mzuri kabisa. Lakini kitu cha yani nguzo ya tatu akasema hifdhuhu, ni kuihifadhi hiyo ilmu yenyewe ambayo wewe unakwenda kuisoma, ihifadhi, yani iwe katika kichwa chako, inatakiwa iwe katika mazingira kama hayo. Ndio hapo mahala nataka nije nionyeshe ni namna gani sasa watu biidhnillah subhanahu wa ta'ala watakuwa na hifdhi nzuri, kwa maana dhakira nzuri, ni nini kinachotakiwa wafanye biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Naam, tayeb.
Lakini nguzo ya nne kwa bwana mkubwa Mustafa Lutfi al-Manfuluti anasema al-amalu bihi, ni kuifanyia kazi ile ilmu ambayo wewe unaisoma. Yani usisome unachosoma kikabakia kwenye madaftari, kikabakia kwenye vitabu, kihamishe kukitoa humo kiende katika utendaji. Ndivyo ambavyo inatakiwa katika hali za namna hiyo. Lakini kadhalika nguzo ya tano akasema nashruhu, ni ile kuitawanya ile ilmu uliyoisoma, usibaki nayo peke yako. Ile ilmu ambayo wewe umeisoma wape na wengine. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema
Khailukum.
khairukum man ta'allama alqur'ana wa 'allama, au man ta'allama alilma wa 'allama. Na sehemu nyingine anasema katimul ilmi yal'anuhu kullu shay'in, yoyote yule ambaye anayeficha ilmu basi kila kitu kinamlaani.
Tayyib. Allahu akbar.
Wewe umepata ilmu, basi wafundishe na wengine katika ilmu ambayo wewe umeipata, iwe ni natija kwako na natija katika umma na jamii ambayo inayokuzunguka biidhnillah. Sasa narudi pale katika nguzo ya tatu ya bwana mkubwa Mustafa Lutfi al-Manfuluti ambayo itanipeleka moja kwa moja katika kujibu swali lako al-akhi Sheikh Yusuf na Makate.
Naam. Insha Allah, naam.
Naam, anasema bwana mkubwa, nguzo ya tatu al-hifdhuhu, ni wewe kuihifadhi ile ilmu. Maana yake unachokisoma, ukisoma usulul fiqhi, basi asilimia nyingi ziwe katika kichwa chako. Ukisoma Qur'an, tafsiri ya Qur'an, basi asilimia nyingi uwe umeihifadhi, na masomo mengine mengi sana uwe katika hali za namna hiyo biidhnillah subhanahu wa ta'ala, ili mambo yaweze kwenda katika mustawa na hali ya aina yake biidhnillahil karim. Ikhwani, mimi nataka sasa nijibu maswali haya. Vipi dhakira itakuwa vizuri? Kwa maana kumbukumbu, hifadhi, ufahamu utakuwaje vizuri kwa mtu anayesoma ilmu biidhnillah subhanahu wa ta'ala?
Naam.
Nasema hukia an baadhi alulama annahu qala, wa imeelezewa kutoka kwa baadhi ya wanavyuoni ya kwamba hawa baadhi ya wanavyuoni wanasema idha aradta alla tansa abad faqul, ikiwa kama wewe unataka kuwa ni mtu anayesoma vizuri kabisa na masomo anayeyasoma asifikie wakati akayasahau, Au akafikia wakati yale masomo yakawa yamempotea tena. Ukitaka kuwa katika hali ya namna hiyo, faqul, tunakwambia kila unapotaka kusoma inatakiwa ujizoeshe kusema maneno haya.
Naam.
Sema hivi: Allahumma ftah alayya futuha al-arifin bihikmatika wanshur alayya rahmatak wadhakkirni ma nasitu ya dhal jalali wal ikram. Kila unapotaka kusoma, uwe upo chuo, uwe upo shule primary, uwe mwanao anaanza nasari, basi msomee au mkaririshe hali ya namna hii, au yanasema Allahumma ftah alayya futuha al-arifin bihikmatika wanshur alayya rahmatak wadhakkirni ma nasitu ya dhal jalali wal ikram.
Nasari. Tayyib.
Kisha soma maneno haya, kisha ingia katika darasa zako, katika masomo yako. Bila shaka Allah subhanahu wa ta'ala, kwa wewe kuyafanya haya, Allah tajalia dhakira, utakuwa na kumbukumbu na utakuwa genius, utakuwa ni mtu mwenye ufahamu na uelewa mzuri sana biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Naam.
Hii ni aina ya kwanza ya mtu anayetaka kuwa na ufahamu mzuri na uelewa mzuri katika darsa na masomo ambayo anakwenda kuyasoma. Lakini kadhalika wa idha aradta an takuna saria alfahmi, lakini kadhalika kama wewe ndugu yangu unataka kuwa na ufahamu mwepesi mno, yani likitolewa somo wewe tayari umekushalihifadhi, likitolewa somo tayari wewe umekushalielewa kwa ufasaha. Ukitaka hivyo, faqul, basi jilazimisha sana kuwa unasema dubra kulli salatin, yani mwisho wa kila sala. Ukishamaliza kusali salatu subhi, basi unajilazimisha kusema maneno haya. Baada ya salati adh-dhuhri unasema maneno haya. Baada ya salati al-isha al-asri unasema maneno haya. Baada ya salati al-maghrib unasema maneno haya, na baada salati al-isha unasema maneno haya. Basi wewe utakuwa ni mtu mwenye dhakira ya hali ya aina yake. Maneno gani? Sikiliza haya maneno, ndio muhimu sana biidhnillahi al-karim.
Naam. Tayyib.
Utakuwa unasema subhanallah walhamdulillah wala ilaha illa Allah Allahu akbar wala hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim adada kulli harfin, kwa idadi ya kila harufi. Hii nitakupa homework ewe ndugu yangu, ukazihesabu wewe mwenyewe hizo harufi.
Naam.
Harufi za maneno haya: subhanallah walhamdulillah wala ilaha illa Allah Allahu akbar wala haula wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim.
Naam.
Hisabu maneno ya sentensi hizo, alafu kila baada ya sala utakuwa unayasema maneno haya kwa idadi ya harufi hizo. Basi kwa mazingira kama haya utakuwa wewe ni sari'ul fahmi, yani ni mtu mwenye ufahamu wa haraka.
Allah akbar.
Yani mwalimu anatoa lecture, yasi wewe utakuwa ni mwepesi sana wa kuelewa kwa wepesi mno biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Naam.
Lakini kadhalika wa an ibn Mas'ud anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam qala man khashiya an yunsiya al-Qur'ana ba'da hifdhihi wal ilma ba'da darsihi falyaqul Allahumma nawwir bil kitabi basari washrah bihi sadri washmul bihi badani wa atliq bihi lisani wa qawwi bihi azmi bihawlika wa quwwatik fa innahu la hawla wala quwwata illa bik ya arhamar rahimin. Ibn Mas'ud anasema anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam qala, ya kwamba bwana mtume amesema, man khashiya an yunsiya al-Qur'an, yoyote yule ambaye yeye anaogopa kwamba anaweza kuisahau Qur'an.
Naam. Qur'ani, naam.
Unajua kuna mtu amehifadhi lakini hifadhi yake inatoka baada ya muda mfupi. Sasa yule ambaye ana hofu na wasiwasi huo ya kwamba huenda Qur'ani itamtoka baada hifdhihi, baada ya kuwa tayari amekwisha ihifadhi, wal ilma baada darsihi, na anahofia kuisahau ilmu baada ya kuisoma.
Soma kwake, naam.
Kaisha isoma lakini anahofia huenda atasahau katika hali za namna hiyo.
Usahau.
Falyaqul, basi aseme hivi: Allahumma nawwir bil kitabi basari, ya Rabbi nawwir bil kitabi basari, washrah au washrah bihi sadri, washmul bihi badani, Wa atliq bihi lisani wa qawwi bihi azmi bihaulika wa quwwatik fa innahu la hawla wala quwwata illa bik ya arhamar rahimin. Haya ndiyo maneno utakuwa unayasema mara kwa mara kwa yoyote yule ambaye anahofia darsa alizosoma, ilmu aliyoisoma inaweza ikamtoka. Sasa utapuyasema maneno haya, yataifanya ile ilmu kubaki katika dhakira yako, yataifanya ile ilmu kubaki katika dhihni yako biidhnillah subhanahu wa ta'ala, na Allah atajalia kila la kheri. Lakini kadhalika waman dawama ala hadhihi alabiyat, lakini mtu mwingine atakayedumu katika abiyati hizi, wa ala kulli ma sami'ahu thabata fi udhnihi wala yansahu abada, lakini kadhalika na kila kile ambacho atachokisikia, sio kusoma tu, akisikia ilmu kwa mtu, basi mtu huyo thabata fi udhnihi wala yansa, kitabaki katika masikio yake na hata sahau tena biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Naam.
Wa hiya hadhi, nazo ni baiti hizi. Tasoma hizi abiati ni muhimu sana, ambazo kama mtu atadumu nazo, Allah atajalia kila anachokisikia kitabaki katika masikio yake na wala hatokuwa ni mtu mwenye mtindo au tabia ya kusahau sahau biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Naam. Allah. Naam.
Maneno yenyewe ni kama ifuatavyo: kalamun qadimun la yamallu sima'uhu tanazzaha an qawlin wa fi'lin wa niyatin bihi ashtafi min kulli da'in wa nurihi dalilu liqalbi inda jahli wa hirati faya rabbi matti'ni bisirri hurufihi wa nawwir bihi sam'i wa qalbi wa muqlati.
Naam. Allahu akbar. Naam.
Narudia tena hizi abiyat: kalamun qadimun la yamallu sima'uhu tanazzaha an qawlin wa fi'lin wa niyatin bihi ashtafi min kulli da'in wa nurihi dalilun liqalbi inda jahli wa hirati faya rab matti'ni bisirri hurufihi wa nawwir bihi sam'i wa qalbi wa muqlati.
Naam. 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 Allahu akbar. Naam.
Narudia kwa mara nyingine: kalamun qadimun la yamallu sima'uhu tanazzaha an qawlin wa fi'lin wa niyati bihi ashtafi min kulli da'in wa nurihi dalilun liqalbi inda jahli wa hayrati faya rabbi matti'ni bisirri hurufihi wa nawwir bihi sam'i wa qalbi wa muqlati.
Naam. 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 Allahu akbar. Tayyib.
Hizi ni abiyat ambazo atakayedumu nazo hizi abiyati biidhnillah subhanahu wa ta'ala, basi kila atakachokisikia mtu huyu kitabaki katika masikio yake na atakuwa ni mtu mwenye hifadhi ambayo hatokuwa na sahau baada ya hapo biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Naam.
Tunasema waman qaraa hadha dua, na yoyote yule ambaye atakayesoma dua hii fi awali darsi, mwanzoni mwa somo.
Naam.
Yani umekwenda darasani sasa, mwalimu anataka kuanza kufundisha somo, wewe ukaanza kusoma dua hii, fataha Allahu alaihi, Allah atamfungulia milango ya ufahamu na uelewa.
Naam.
Unajua kuna kufahamu na kuelewa.
Na kuelewa vitu viwili tofauti.
Sasa sahihi kabisa. Sasa Allah subhanahu wa ta'ala atamfungulia mtu mlango wa ufahamu na uelewa biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Maana atafungulia milango yote miwili.
Sahihi kabisa.
Naam.
Kwa utasema maneno yafuatayo wewe ambaye unaanza katika darsa, utasema Allahumma akhrijna min dhulumati alwahmi wa akrimna binuri alfahmi waftah alaina bima'rifati alilmi wa hassin akhlaqana bilhilmi wa sahhil lana abwaba fadlik wanshur alaina min khazaini rahmatika ya arhamar rahimin. Haya ndiyo maneno ambayo wewe unataka Allah akufungulie mlango wa ufahamu na uelewa biidhnillah subhanahu wa ta'ala, ili mambo yawe mazuri. Na narudia tena, Allahumma akhrijna min dhulumati alwahmi wa akrimna binuri alfahmi waftah alaina bima'rifati alilmi wa hassin akhlaqana bilhilmi wa sahhil lana abwaba fadlik Wanshur alaina min khazaini rahmatik ya arhamar rahimin. Haya ndiyo maneno au dua ambayo wewe utaisoma biidhnillah subhanahu wa ta'ala pale unapotaka kuanza darsa. Allah atakufungulia ufahamu na uelewa kwa hurma na utukufu wa Allah subhanahu wa ta'ala.
Naam.
Lakini kadhalika upo darasani, mwalimu anatoa lecture au anafundisha pale mwalimu, na wewe unataka kuwa sari'ul fahmi katika njia nyingine, kwa maana mtu anataka kuwa na ufahamu wa haraka, uwe genius katika masomo unayokwenda kuyasoma.
Yes. Wajua. Naam.
Utasema maneno haya: Allahumma alhimni ilman a'rif bihi amrak wa a'rif bihi nawahik warzuqni Allahumma balaghata fahmi an-nabiyyin wa fasahata hifdhi al-mursalin wa sur'ata ilhami al-malaikati al-muqarrabin wa akrimni Allahumma binuri al-ilmi wa sur'ati al-fahmi wa akhrijni min dhulumati al-wahmi waftah li abwaba rahmatika wa allimni asrara hikmatika ya Rabb.
Allahu Akbar.
Narudia tena, wewe ambaye unataka kuwa na ufahamu na uelewa wa haraka, uwe genius, basi katika masomo yako kabla hujaanza chochote sema maneno haya: Allahumma alhimni ilman a'rif bihi amrak wa a'rif bihi nawahik warzuqni Allahumma balaghata fahmi an-nabiyyin wa fasahata hifdhi al-mursalin wa sur'ata ilhami al-malaikati al-muqarrabin wa akrimni Allahumma binuri al-ilmi wa sur'ati al-fahmi wa akhrijni min dhulumati al-wahmi waftah li abwaba rahmatik wa allimni asrara hikmatik ya rabbal alamin.
Naam.
Haya ndiyo maneno ambayo utakayoyasema biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Naam.
Lakini hapa kuna watu wazima ambao wao hawapo darasani.
Na ndo hapo Sheikh Yusuf Diwani nilikuwa nataka kuja kwa niaba ya mpenzi mtazamaji wa Jamaatul Khair TV Online kwamba hapa tumeona wale ambao wako darasani kwa kuanzia nursery, primary school mpaka vyuo vikuu huko.
Naam. Tayib. Sahih. Tayib. Sahih. Sekondari.
Sasa vipi yule ambaye mimi niko nyumbani alafu ufahamu wangu na mimi una matatizo, unapotea potea, hususan sisi wenye miaka 45, 50, 60 hapa, inakuwaje hii Sheikh Yusuf?
Unapotea potea.
Sisi tufanyeje nawe?
Biidhnillah subhanahu wa ta'ala, nyinyi kinachotakiwa kufanya biidhnillah subhanahu wa ta'ala, wewe itabidi utafute chungwa au machungwa.
Naam.
Yale machungwa ndani yake yana zile
Mbegu za chungwa.
mbegu za chungwa. Kwa hiyo toa zile mbegu za kutosha, kama unapata gao moja.
Gao moja, naam.
Gao manake ni kiasi cha mkono mmoja wa zile mbegu.
Yani kuja hapa kwenye kiganja.
Sahihi kabisa.
Naam.
Ukufin.
Naam.
Alikuwa ananiambia mmoja katika wasomi wa lugha ya Kiswahili, mzee wangu mzee Amir Sudi Andanenga, sahiba wangu sana, alikuwa ananiambia ukufi manake ni huu mkono ukufi.
Naam, Sheikh Andanenga. Allah.
Kwa hiyo ni huu mkono. Sasa nakitazama katika lugha ya Kiarabu kama ndio inaendana katika hali za namna hiyo.
Vinawiana.
Kwa hiyo upate ukufi mmoja, kwa maana gao moja la mkono wa mbegu ya machungwa.
Naam, naam. Chungwa, naam.
Kisha ile mbegu ya machungwa uje biidhnillah subhanahu wa ta'ala ikaushe, iache kwa maana ianike katika jua ikauke kabisa, alafu itwange ile upate ule unga wake.
Naam.
Baada ya kupata unga upate na asali kiasi cha lita 1. Baada ya hapo sasa ikishatwanga ukawa unga mwepesi laini sana, basi utachanganya katika asali ile, koroga vizuri kabisa asali kiasi cha lita 1. Alafu mtu ambaye mwenye dhakira ndogo, kumbukumbu ndogo, basi huyu awe anatumia kijiko kimoja asubuhi, kimoja mchana, kimoja jioni kwa muda wa masiku 30, kisha baada ya hapo aache.
Inshallah.
Kwa nini tunasema hivyo? Kwa sababu katika ubongo wa mwanadamu kuna zile marakiz katika kishratu dimaghi, kwa maana katika ubongo wa mwanadamu kuna zile marakiz na manatiq, maana kuna mintaqatun hisia, mintaqatun munadhama na mintaqatun haraki. Ubongo umegawanya katika sehemu tatu, kwa maana kuna sehemu ya mbele, ya katikati na ya nyuma, ambayo tunaita mintaqatun haraki, mintaqatun munadhama na kuna mintaqatun hisia.
Ya nyuma, naam. Allah.
Sasa katika hizi sehemu Allah subhanahu wa ta'ala akajalia kuna vitu vinaitwa khalaya dimaghia, kuna chembe chembe ambazo zinaishi katika ubongo wa huyu mwanadamu, ambao ni mabilions ya chembe chembe.
Lakini miongoni mwake zipo chembe chembe takriban zinakadiriwa kufika wingi wake milioni 100. Hizi sasa zinashughulika na vitu vitano. Vinashughulika na kitu kinachoitwa uelewa, ujuzi, utambuzi, ufahamu, na maarifa.
Allahu Akbar. Naam.
Yani vitu vitano, yani hizo chembe chembe ndio zinashughulika na vitu vya namna hiyo. Tena Allah amejalia la tamutu wala tatajaddad, hazina tabia ya kufa wala hazina tabia ya kubadilika badilika. Kwa sababu zingekuwa na tabia ya kufa hizo chembe chembe, maana yake ingekuwa baada ya muda fulani zikifa zile, inabidi mtu tena aanze alifu kwa ujiti, yani awe hakuna chochote tena anachokijua.
Kwa kijiti, maana alisoma aanze tena kusoma.
Lakini sa Allah akajalia hizi ni chembe chembe ambazo zinaambatana na mwanadamu tiwala hayatihi, maisha yake yote mpaka kufa kwake katika hali za namna hiyo.
Allah.
Sasa sababu ya kufanya hivi, hizi mbegu za chungwa pamoja na asali hizi zina nishati ambayo ndani yake kuna glucose ambayo inakwenda kuwa ni chakula cha ubongo wa huyu mwanadamu, na hivyo kuzifanya zile khalaya, zile chembe chembe kuwa na nguvu, hali ambayo itakayopelekea biidhnillah mtu huyu kuwa na dhakira iliyokuwa bora kwa hurma na utukufu wake Allah subhanahu wa ta'ala. Naomba wale ambao kumbukumbu zao zinatoweka, zinapotea, zinakuja na kuondoka, basi watumie utaratibu huu biidhnillah, Allah atajalia kila la kheri. Na nafikiri nimejibu maswali yako, na mimi naishia hapa insha Allah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Sheikh Yusuf Mshindo Diwani Mgaya. Mpenzi mtazamaji wa Jamaatul Khair TV Online, hivyo ndivyo alivyotujuza kielimu Sheikh Yusuf wa Diwani. Lakini kabla sijamruhusu Sheikh kuondoka hapa katika kipindi chetu, na muomba radhi, kuna swali moja hapa tunasema kwa lugha zetu ya Kiswahili, kuna sehemu kuna pengo kidogo, nataka aweke nyama Sheikh Yusuf wa Diwani, azibe ili pengo.
Tayib. Sahih.
Sheikh Yusuf wa Diwani, hapa umetueleza katika masala mazima ya uelewa, ufahamu na ili kuweza kutengeneza zile kumbukumbu kwa kutumia mbegu za machungwa na asali mbichi, asali halisi kabisa ya nyuki mbichi ile.
Kumbukumbu. Sahih. Ya nyuki. Sahih. Naam.
Lakini kuna swali moja hapa, hii umetueleza, tumeiona ni kibiolojia.
Sahih.
Vipi mtu ambaye dhakira yake yeye kumbukumbu yake inapotea kwa sababu ya inasababishwa na majini mashaitani au inasababishwa na uchawi, uchawi unaotokana na wanadamu mashaitani au uchawi unaotokana na majini mashaitani au inasababishwa na vijicho, nuksi, hasadi, mikosi.
Sahih. Sahih. Sahih.
Huyu anakuwaje Sheikh Yusuf wa Diwani?
Sahihi kabisa. Swali lako ni zuri sana al-akhi Sheikh Yusuf na Makate, lakini hili swali linafungua darasa jipya.
Allahu Akbar. Mpenzi mtazamaji wa Jamaatul Khair TV Online, nilimtega kidogo Sheikh Yusuf Diwani. Kikubwa ni nini? Usikose kusubscribe, maana yake kwamba utapata sehemu ya pili. Hii ni kibiolojia. Sasa atakuja katika upande mwingine huu, ikiwa mtu ipo kadha na ipo kadha inakuwaje? Kumbuka huyu ni Sheikh Yusuf Mshindo Diwani Mgaya, ni doktori huyu, ni mwanachuoni mkubwa anayemsoma vizuri Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na kupata elimu hii na kutufundisha duniani kote, ndani ya Tanzania na nje ya Tanzania na sehemu mbalimbali, lengo likiwa ni kukupatia wewe elimu iliyokuwa bora na kukupa njia nini ufanye ili ufanikiwe katika afya na maisha yako kwa ujumla. Ukiwa unamhitaji Sheikh Yusuf wa Diwani kwa ushauri, nasaha, maoni, tiba, dua, basi wala usipate tabu, namba zake zinapita hapo, mtafute popote pale duniani, atakujuza kiilmu, sio kwa kubabaisha, kwa mujibu wa Qur'ani na sunna za Bwana Mtume Mustafa Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Leo tuishie hapa. Mimi nasema bado nakusisitiza, endelea kusubscribe channel yetu bora kabisa ya Jamaatul Khair TV Online. Waambie na familia yako na jirani yako, kipenzi chako, asubscribe Jamaatul Khair TV Online ya Nabiul Maarifa. Hii ni kisima cha maarifa, atavuna mengi, atachota mambo mengi inshallah. Leo tunaishia hapa. Wako Sheikh Yusufu na Makate kutoka Jamaatul Khair TV Online. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.